Mara nyingi kumekuwa na tetesi kwamba watoto ni wa kweli, watoto wanasema kweli, watoto ni wawazi. Lakini sasa kama hatujamjengea huyu mtoto misingi ya kuwa muwazi, misingi ya kumsikiliza, hawezi akafunguka. Ndio mwisho wa siku yule mtoto atalautiwa, atafanyiwa mambo makubwa. Wewe unakuja kugundua dakika za mwishoni mtoto ndo amekaribia kufa. Kwa hiyo na sasa hivi maisha yamebadilika kidogo. Unajua zamani bwana, wazazi walikuwa hata wanaenda shamba na watoto, mzazi anaosha vyombo hapo na watoto, walikuwa na muda mwingi wa kukaa na watoto.
Na hata pia anajifunza.
Ehe, anajifunza, anaona vitu mzazi anafanya, walezi wanafanya, lakini kwa sasa hivi tumekuwa bize kidogo. Sio hatujilaumu, lakini kuna vitu hatupaswi kuviacha. Kwa sababu sio kwa sababu tunatafuta pesa, tunatafuta maisha, tunawatafutia maisha mazuri, tunawasukuma tu watoto nenda shule, akirudi fanya homework, wewe huna muda. Jamani, turekebike kwenye hilo, tuwasikilize watoto, tutenge hata kwa muda kidogo, tuwasikilize, tuwape usikivu, tusikie kutoka kwao. Muulize shuleni.
Lakini ne mama, nilikuwa nataka kujua kitu hapo kwamba hivi ni muda gani mzuri ambao mama anatakiwa kuwasiliana na mtoto wake au baba anatakiwa kuweza kuwasiliana au wazazi wanatakiwa kuwasiliana na mtoto wake?
Muda mzuri wa mzazi au mlezi kuwasiliana na mtoto ni pale ambapo kwanza mtoto akianza kutiririka kusema mambo yake, mzazi hupaswi kumkatisha. Msikilize muda huo huo. Na kama ulikuwa unafanya mambo yako mengine, kama ulikuwa una chat, acha kabisa kuchat. Msikilize. Mtoto anakuuliza swali, usimpuuze, mpe majibu sahihi, wala usimkwepe. Unajua sisi tamaduni zetu wa Tanzania, kuna vitu mtoto akimuuliza mzazi, mzazi anaanza kumkwepa. Tunamfundisha mtoto uongo. Kwa sababu tumesema kwamba mtoto anajifunza pia mawasiliano kutoka kwa wazazi. Watoto wanajifunza kila kitu, hata mawasiliano. Namna ambavyo wewe unawasiliana naye, unajibu maswali yake. Mtoto anakuuliza swali, unakata kona, unaona ili siwezi kumjibu. Unaanza kudiverge sasa, kumwambia vitu ambavyo havifai. Mwisho wa siku mtoto anajifunza uongo. Ndio wale watoto wanakuja kukudanganya, mtoto anakupanga mtu mzima. Unaanza kusema huyu mtoto amejulia wapi, lakini kumbe ameiga kutoka kwa nani? Kwa mzazi. Kwa hiyo muda mzuri wa mzazi au mlezi kuwasiliana na mtoto ni pale ambapo kama mtoto ana kitu chochote anauliza, msikilize mtoto. Mtoto kuna kitu anasimulia, mzazi msikilize mtoto, usimpuuzie.
Tuangalie madhara ambayo yanaweza kujitokeza endapo tu mama au wazazi watashindwa kuwasiliana na mtoto wake kipindi kile ambacho alikuwa ni mdogo. Wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Angali mbichi.
Yes.
Madhara ni makubwa.
Nini ambayo inaweza kujitokeza? Karibu.
Madhara ni makubwa sana na ni mengi. Na mtoto akishakuwa mkubwa, kama huko chini wazazi walimpuuzia kwenye swala la mawasiliano, hawakumsikiliza au inakuwa ni ngumu. Kwa mfano hapo ndo tunakuja kupata wale watoto ambao anakuja anafanya mambo yake, hashirikishi watu. Mtoto hajui namna nzuri ya kuwasiliana. Anakuwa mtu mzima lakini anajifanyia mambo yake tu, hashirikishi familia, hashirikishi baba, hashirikishi mama wala mtu yoyote. Yeye yuko kivyake kivyake tu kwenye ulimwengu wake. Tunaanza kuwalaumu sasa watoto, yaani huyu anafanyaga mambo yake, hamwambii mtu. Lakini kumbe sisi kama walezi kuna sehemu tulijisahau wakati mtoto anakuwa. Tulisahau kumsisitiza swala la mawasiliano, kwa sababu tunapomfundisha mtoto namna ya kuwasiliana vema, haitamfaidisha yeye peke yake tu, lakini itafaidisha na watu wote wanaomzunguka. Watakaofaidika ni watu wote ambao wako kwenye ule mzunguko wa mtoto. Kwa hiyo ni muhimu tukianza kuwasisitiza watoto kwenye swala la mawasiliano, hata kama mtoto ni mkimya, kwa sababu kuna wale watoto wengine ni mkimya. Ukimuuliza leo umekutana nini? Hamna mama, hamna. Yeye anasema tu hamna. Kama mtoto ni mkimya, mzazi au mlezi unatakiwa uende mbele zaidi, uende hatua zaidi ili kumfanya huyu mtoto awe karibu yako zaidi, aweze kufunguka. Kwa sababu akishindwa kufunguka, akishindwa kuwasiliana, sasa atafanyiwa mambo makubwa na atanyamaza. Atalawitiwa, ananyamaza. Atapigwa na walimu shuleni, ananyamaza. Ataonewa na wenzake, ananyamaza. Kwa hiyo tukiwasiliana vyema na watoto itatusaidia hata kuwasaidia pale ambapo wanapata changamoto. Anafeli shuleni, hujui kwa sababu huwasiliani. Mwisho wa siku mtoto anakuja anafeli kabisa maisha kwa sababu ya mawasiliano. Mawasiliano ndio kila kitu. Tulisema kwamba tunaweza kumrekebisha mtoto kupitia mawasiliano. Mtoto akakosea tukamrekebisha kupitia nini? Mawasiliano. Lakini sasa tunapopuuzia mawasiliano tunaharibu na maisha ya mtoto.